Hallo, guten Morgen, guten Tag, guten Abend, gute Nacht. Hivi ni viamkizi sahihi ambavyo vitakufunza wewe jinsi gani unaweza kunisalimia katika grupu letu la WhatsApp au popote pale pengine. Wakati unataka kuniuliza kitu, basi utaanza na salamu hizo, ikiwa asubuhi, mchana, jioni au usiku. Sasa leo tumekuja tena katika kujifunza somo letu la 9 ambalo litaloweza kukufahamisha wewe jinsi gani unaweza kumiliki vitu katika nomino, vimilikishi. Maana yake kwamba possessive in nominative. Possessive in nominative, jinsi gani utaweza kumiliki vitu. Sasa leo hii ikiwa kama ndo kwanza unaangalia video yako hii, basi usisahau kusubscribe button nyekundu unayoiona chini ya picha yako ili uweze kuzipata hizi video mpya za masomo haya ya Kijerumani. Kamilisha ndoto yako ya kujifunza Kijerumani ili uweze kunufaika baadaye na masomo haya ya Kijerumani. Sasa kaa tayari ili uweze kupata somo lako la 9 ambalo nitakufundisha kwanza jinsi gani unaweza kutamka vimilikishi, halafu tutatunga sentensi zetu za kuweza kujua jinsi gani tunaweza kutunga sentence katika vimilikishi. Kitu cha mwanzo tumeona hapa jinsi gani tunaweza kuona kwamba tumeandika mine. Mine. Umesoma nyuma herufi jinsi gani unaweza kukuta hizi combination ya kuweza kusoma. Hapa tunasoma mine. Mine manake changu. Kwa Kiingereza unasema my, lakini huku tunasema mine na ile n itoke vile vile. Mine, changu. Tutaweza kutunga sentence kwa kujua kitu changu unaweza ukasemaje. Ya pili, dein. Dein manake chako au yako. Sawa eh? Yako au chako tayari tunasema kwamba ni dein. Ya tatu tunaweza kusema sein. Sein manake yake yeye, mtu wa tatu mmoja, singular, yake yeye, ikiwa mwanamke ikiwa mwanamume inategemea na article yake. Halafu vile vile hapa tunasema unser. Unser. Unser manake yetu. Yetu. Tutaona sentensi hapa ya kutunga kwamba kitu chetu. Unser. Halafu euer. Euer ni yenu nyinyi wengi, watatu, wanne, watano na kuendelea. Unaweza ukasema euer maana yake kwamba yenu. Na hii hapa vile vile unasema ihr. Ihr maana yake nini? Yao, wao, wengi, wawili, watatu na kuendelea. Sasa tizama mifano hii jinsi gani tunaweza tukafanya vimilikishi katika nomino zetu. Kwa mfano mimi nataka kusema hii ni nyumba yangu, nitaweza kusema vipi? Au hii ni gari yangu, nitaweza kusema vipi? Au hii ni labda kiti changu, hichi ni kiti changu, nitaweza kusema vipi? Leo utaweza kusoma sentence kama hizo na kuweza kufanya mifano tofauti. Kwa mfano utasema hii ni saa yangu, hili ni shati langu, hii ni suruali yangu. Jitahidi sana kutafuta nomino ili uweze kutunga sentence nyingi zenye mfumo kama huo, ili uweze kutunga na sentence nyingine zaidi. Mfano wetu wa kwanza tutatumia mine. Tutatumia mine, lakini sasa hapa tutaweza kusema sentence yetu ya mwanzo das ist, das ist, das ist manake hichi ni, das ist manake hichi ni. Kwa hiyo das ist mein, das ist mein. Tumeiona mein kama ilivyo eh? Das ist mein kitu gani? Kwa mfano tunasema Tisch. Kwa hiyo das ist mein Tisch. Tisch ina article ya der, kwa hiyo possessive yetu hatuifanyi kitu chochote katika nomino, katika nominative manake. Kwa hiyo hii mein tunaiacha kama ilivyo. Kwa hiyo unasema tu das ist mein Tisch. Kitu kikiwa kina article ya der, wewe sema tu das ist mein Tisch au das ist mein Stuhl au das ist mein was noch Kugelschreiber. Kwa mfano hii Kugelschreiber nikisema was noch maana yake kwamba nini chingine. Kwa hiyo Kugelschreiber ina maana ina article ya der. Kwa hiyo tunasema tu das ist mein Tisch, das ist mein Stuhl, das ist mein Kugelschreiber. Ina maana kwamba hii ni peni yangu, hii ni kiti changu, hii ni meza yangu. Kwa hiyo tayari katika kumiliki Kitu cha der tunaandika mein kama kawaida. Tutizame mfano wa pili wa dein. Utaweza kutoa hapa hapa, tuseme das ist dein Tisch. Das ist sein Tisch. Das ist unser Tisch. Das ist euer Tisch. Das ist ihr Tisch. Kwa hiyo sentence moja unaweza ukaweka possessive yoyote hapa ikiwa ina article ya der vile vile. Kwa hiyo ukisema dein maana yake yako, dein Tisch meza yako. Ukisema sein Tisch maana yake meza yake. Ukisema unser yetu, das ist unser Tisch, hii ni meza yetu. Ukisema das ist euer Tisch, hii ni meza yenu. Unasema das ist ihr Tisch, hii ni meza yao. Kwa hiyo hivi vimilikishi unaweza kuweka chochote hapa na kuweza kuleta maana nyingine katika mfumo wa sentence kama huu wenye article ya der katika nomino yako. Kwa hiyo ukisema das ist mein Tisch, hapa tumesema kwamba hii ni meza yangu. Tumefahamiana vizuri jamani, eh? Haya, sasa tuangalie katika mfano wa pili wenye wa article ya die. Hii tumetoa mfano wa article ya der, eh? Huu mfano wa article ya der, kwa hiyo der Tisch hapa. Sasa tutizame katika mfano wa article ya die. Unakuwa unamilikisha vipi? Unakuwa unamilikisha vipi? Kwa hiyo hapa kitu chenye article ya die, kwa mfano labda hii saa ambayo mimi ninayo. Hii saa kwa Kijerumani tunaita die Uhr. Die Uhr maana yake kwamba ni saa. Kwa Kijerumani kila nomino unayoianza unaianza na article yake. Si kawaida tu kama unatizama tuna vitu vingine, hata Kiingereza unatakiwa ufanye kwa article vile vile. Kwa hiyo ni die Uhr. Kwa hiyo sasa tuiangalie, ukitaka kusema hii ni saa yangu, ninasemaje? Kwa hiyo mimi naanza kuandika hapa das ist mein. Hapa mazali hii ina article ya die, kwa hiyo hapa lazima tuiweke e mwisho. Kwa hiyo hapa tunasema meine. Sawa? Unasema das ist meine, halafu unasema Uhr. Kwa hiyo ukizingatia kitu chochote chenye article ya die katika nominative, ukitaka kujimilikisha basi ile nomino e possessive yako utaiweka e mwisho. Basi yoyote ile utaiweka e. Kwa mfano hapa das ist meine Uhr. Tunakuja mfano mwingine, das ist deine Uhr. Umeona? Tunakuja mwingine, das ist seine Uhr. Sawa? Mwingine, das ist unsere au unsere Uhr. Das ist eure Uhr. Das ist ihre Uhr. Kwa hiyo hii r mwisho ukitia na e, unaweza kusema re, unaweza kusema re. Ikiwa unaweza kusema re utaweza, ukiwa huwezi utasema re. Kwa hiyo utasema tu meine, deine, seine, unsere au unsere, eure na ihre. Hii tayari utakuwa umeweka maana halisi kwa mujibu wa possessive zilivyo: yangu, yako, yake, yetu, yenu, yao. Zifahamu vizuri possessive ili uweze leo kutunga sentence, na nitumie katika group sentence uliotunga wewe jinsi gani unaweza kutunga sentence, halafu nitakusahihisha kwamba ndivyo au sivyo. Jitahidi sana. Sasa tutizame mfano mwingine wa das, article ya das. Article ya das. Das manake ni neutral. Der ni masculine, manake ni sifa ya kiume yoyote tu ndio tunasema der, na die ni sifa ya kike, na das ina maana ni neutral, ipo kati na kati. Kwa mfano labda das Auto manake ni gari, au das Haus manake ni nyumba. Hizo ndio zenye article ya das. Sasa basi tuangalie jinsi gani unaweza kumiliki katika hiyo ya das. Kwa mfano labda tunasema das ist mein. Hapa vile vile hatutii chochote. Der na das possessive yako huweki chochote. Kwa hiyo utasema tu das ist mein Auto. Das ist mein Auto. Das ist mein Auto. Kwa hiyo tumeshasema das ist mein Auto, tayari hii ni sentence kamili kabisa, na unaweza kusema vingine vile vile das ist dein Auto, das ist sein Auto, das ist unser Auto, euer Auto, ihr Auto. Kwa hiyo hapo umeona mifano mitatu, lakini unaweza kutumia kwa possessive zote hizi jinsi gani unaweza kutunga Sentensi yako kwa kuweza kufanya nini? Kwa kuweza kumilikisha kitu chenye hali ya nominative. Kumilikisha tu, hii ni nyumba yangu, das ist mein Haus. Hii ni gari yangu, das ist mein Auto. Hii ni peni yangu, das ist mein Kugelschreiber. Kwa hiyo mtu wa pili, wa tatu utaweza kutizama hapa kwa yako, yangu, yake na vingine vyovyote vile ambavyo unavyosoma. Natumai umelifahamu vizuri sana somo lako la tisa, jinsi gani unaweza kumiliki hivi vitu katika nomino. Jifundishe leo, tunga leo sentence kuweza kumilikisha hivi vitu katika nominative. Tumefahamu yani possessive in nominative. Asanteni sana na jitahidini sana kusoma video zako za nyuma ili kuweza kuendana na masomo yanayoendelea. Kwa hiyo hili ni somo lako la tisa, limekufundisha leo kwamba uweze kumilikisha kitu kuwa chako. Asante sana. Tizama, jifunze na mwalimu wako nani huyu? Rashman. Kijerumani kwa Kiswahili. Timiza ndoto yako leo, usisubiri kesho. Asanteni sana.